Kwingineko, mtazamaji, juhudi za kuboresha mazingira ya wafungwa nchini zimetiliwa maanani katika kaunti ya Kiambu. Hii ni baada ya serikali yake kutoa vitanda na magodoro kwa wafungwa hasa wanaume ili kuwawezesha kuishi kwa heshima wanapohudumia vifungo vyao. Naibu mkuu wa utumishi wa umma Amos Gathecha, ambaye aliongoza hafla hiyo katika gereza la wanaume la Kiambu, amesema hatua hiyo inalenga kupunguza msongamano, kuboresha usafi na kudumisha hadhi ya wafungwa. Abraham Gathecha na maelezo zaidi.
Kama njia moja ya kuboresha makazi bora ya wafungwa wanaume, serikali imetoa godoro pamoja na vitanda katika gereza la Kiambu.
Kwa hii wazo la kuwa na vitanda, kwa miaka nimekaa karibu 37 katika idara ya magereza, hao vijana wanaume nafikiri kwa karne moja tangu idara ya magereza iwe katika Kenya hakujawahi fikiriwa vitanda kama hizi. Vitanda ile ilikuwa karibu karibu mzuri mzuri ni ile askari analalia usiku, naye haikuwa mzuri sana, si ndio? So madam ametukumbuka, mnaona tunapata mtapata space ile kufinyana chini, ile kumaliza mattress kila siku mnaitisha mattress. Sasa nafikiri hakutakuwa na hiyo jambo, mattress haitafurutwa na floor. Tutaweza kuwa na pesa ile itabaki, tutaomba madam atufanyie vitu ingine mzuri mzuri, si ndio? Mpate pengine sasa mnavaa mko na sweta, hii nguo yenyu pengine ibadilishwe iwe kaunda suit, ndio mkae mzuri.
The handover of these 800 beds cannot be viewed as a simple logistical improvement. It is rather a symbol of dignity and a testament to our belief that every person deserves humane conditions. As you're aware, all the women prisons have beds. And not only beds, they have mattresses, they have bed sheets, they have blankets. And it is very important that as we try to comply with the UN standards, minimum standards on humane treatment of prisons, that we extend this to our male prisoners, because they too are children of God.
Through this program, the State Department for Correctional Services is addressing congestion, and it is enhancing hygiene and creating safer and more orderly living spaces. This approach aligns with global goal practices and demonstrates that Kenya's correctional system is evolving into one that reforms the person, restores dignity, and builds trust between offenders and society.
Wito sasa ni kwa jamii kuwakumbatia tena wakati wamemaliza kutumikia kifungo. Abraham Gathecha, NTV Mashinani, kutoka gereza la Kiambu.